Karibu tumtazame mwanasoka aliyefanya makubwa na kuacha kovu katika uso wa dunia. Leo tunamwangaza Roy Maurice Kean. Ilipofika Agosti 10 mwaka 1971 huko Cork, Ireland, ndipo iliposikika sauti ya kitoto kichanga. Roy Maurice Kean ni miongoni mwa viungo bora kuwahi kutokea katika ligi kuu ya England na taifa la Ireland. Kwanza tumfahamu kidogo Roy Maurice Kean. Akiwa na umri wa miaka 9, alikuwa mpiganaji ndondi. Bwana we, alikuwa anarusha makonde hakuna mfano. Na wakati huo huo alikuwa akisakata kabumbu, alikuwa akicheza mpira vilivyo. Angali bado barobaro, aliyependwa na watu mtaani kwao, alicheza vilivyo. Kiufupi, huyu bwana alikuwa ni mwanamichezo. Wakati huo huo, akiwa na umri wa miaka 9, alikuwa pia akicheza mpira wa miguu. Alijiunga na Rockmount na baadaye Cobh Brambles na baadaye kukipiga katika timu ya Nottingham Forest na baadaye Man United na kustaafu akiwa na Celtic.
Setting it up here for Roy Keane! Brilliant! Captain Marvel strikes again. Here's Roy Keane.
Roy Maurice amecheza jumla ya mechi 473 na kufunga katika mashindano kadhaa ikiwemo World Cup, na katika timu ya taifa jumla amecheza mechi 67 na kufunga mara 9.
Four!
Huyu mwamba si mchezo. Baadaye alikuwa katika kimo, umri na akili, akafikia nafasi ya kuwa kocha. Akiwa kama kocha, Roy Maurice Kean alianza kibarua cha kwanza kuifundisha Sunderland aliyoikuta nafasi 23 na kuinua na baadaye kuipandisha ligi kuu England mwaka 2008, na baadaye alijiunga na Ipswich Town na baadaye kwenda kuwa kocha msaidizi wa Ireland, assistant kocha wa Aston Villa na baadaye assistant wa Nottingham Forest na kugeukia uchambuzi katika vituo vya television. Huyu mwamba ana makubwa yake ambayo dunia katu haitoziba masikio kuendelea kukumbuka kile alichokifanya. Huyu bwana ndiye yule alimvunja mguu baba yake HAALAND wa Manchester City na kumfanya baba yake HAALAND kustaafu soka. Mwaka 2001 Keane alimvunja Alfie HAALAND zikiwa zimebaki dakika 5 mchezo kuisha kama kisasi alichofanyiwa msimu wa mwaka 1997 1998. Alifungiwa mechi 3 na kutozwa paundi shilingi 5,000 na baadaye kwenye documentary ya mwaka 2002 alisema ilikuwa makusudi kurudisha kisasi na kusema yeye ni mtu wa eye to eye, yeye ni mtu wa visasi. Hapa huyu bwana alionyesha haijalishi itapita muda gani, ni lazima arudishe na kutimiliza alilolikusudia. Tunarudi mpaka mwaka 2005 pale ambapo Vieira alionekana akimkashifu Gary Neville kwa kumchezea vibaya Rice katika mechi ya Old Trafford. Hilo lilimkasirisha sana Keane baada ya kupata taarifa na wakakoromeana na captain wa Arsenal, na kuna maneno alikuwa akimkashifu maamuzi ya Vieira kucheza Ufaransa badala ya Senegal. Huyu bwana alikuwa ni mtu asiyekuwa na mchezo wala masihara hata kidogo. Tukio lingine ambalo litaendelea kukumbukwa ni vita kati yake yeye na Sir Alex Ferguson. Utofauti ulitokea baada ya Keane kumwambia Ferguson aina ya wachezaji anaowasajili hawana standard, na alitaja baadhi ya majina kama Darren Fletcher, O'Shea na Alan Smith, na aliweka wazi kwamba angeondoka kupitia Man United. Hilo lilifanya United kusitisha mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Tukio lingine ni lile la kugomea timu ya taifa na kuondoka. Huyu bwana alibwaga manyanga ya timu ya taifa kuona mambo hayako sawa. Roy Keane aliondoka timu ya taifa wakati timu ya taifa lake likijiandaa kwa michuano ya kombe la dunia mwaka 2002 baada ya kutoridhika na mazingira ya mazoezi aliyofananisha na parking ya magari, vifaa vya michezo. Hakuridhishwa zaidi na kuchelewa kuwasili kwa kikosi kwenye maandalizi. Yeye anaamini ni mshindi siku zote, na timu ya taifa kutokuwa na maandalizi bora ni kuonyesha udhaifu na maandalizi ya kufeli. Miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo Roy Keane ameyafanya ama ameyapata ni pamoja na kushinda Premier League mara 7 akiwa na Manchester United, FA Cup akishinda mara 4 akiwa na Manchester United, UEFA Champions League mara 1 akiwa na Manchester United, Full Member Cup akishinda mara 1 akiwa na Nottingham Forest, Community Shield akishinda mara 4 akiwa na Manchester United, Intercontinental Cup akishinda mara 1 akiwa na Manchester United, Scottish Premier League akishinda mara 1 akiwa na Celtic, Scottish League Cup akishinda mara moja akiwa na Celtic. Yeye ni sehemu ya Manchester United Treble Wing Squad ya mwaka 1999. Natumai kwa ufupi utakuwa umempata kwa uzuri wake Roy Maurice Kean, kijana machachari wa wakati huo, lakini bado anafanya mambo makubwa katika ulimwengu wa soka. Mimi naitwa MC Mwaka.
Setting it up here for Roy Keane. Brilliant! Captain Marvel strikes again. Here's Roy Keane.